Tumeambiwa kwenye utangulizi na Baba Paroko kwamba leo ni siku kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuazimisha Dominika hii ya 24 ya mwaka B wa kanisa, lakini wakati huo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukiungana na Sister Lucy Kulwa ambaye ameketi hapa mbele yetu, ambaye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweka nadhiri zake za daima za utawa. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka huu aliweka nadhiri hizo. Na kwa vile huyu tunamfahamu ni mwanaparokia ya Sikonge, ndiyo maana amekuja hapa kusali nasi ili tumuombee, tujumuike naye kumshukuru Mungu katika sala, lakini tumuombee ili Mwenyezi Mungu aendelee kumuongoza katika maisha yake haya ya utawa, ambaye ameamua kwamba sasa nimtumikie Mwenyezi Mungu katika shirika hili la Mabinti wa Maria. Sasa tunaposema kwamba ameweka nadhiri za daima, maana yake nini? Watawa wanapopata usista, ile siku wanapewa usista, tuseme kwa lugha rahisi, tunasema hapo ameweka nadhiri za kwanza, amekuwa mtawa. Sasa kila mwaka huwa anaburudisha nadhiri hizo, anaweka anakula kiapo tena kila mwaka, na baada ya miaka labda 6, wengine 7, wengine 8, ndio sasa anaweka nadhiri za daima kwamba sasa nitamtumikia Mwenyezi Mungu maisha yangu yote ndani ya shirika hili ambalo huyo mtawa yumo, kama yeye yumo kwenye shirika hili la Mabinti wa Maria. Kwa ndio maana tunamshukuru sana Wanasikonge. Ndio maana hata mimi mwenyewe Mwanasikonge na Padre Maganga yuko pale. Kwa wale ambao hawamfahamu atajitambulisha baadaye, kwao ni pale Tutuo. Tukasema tuache shughuli zetu za Jumapili za misa kule tunakokuwa, tuje tusherekee pamoja na Sister Lucy. Naomba tumpongeze kwanza kabla ya yote. Vizuri sana. Huyu Sister Lucy mwaka 2002 alikuwa anafanya utamadunisho wakati Father Dungu anapewa upadrisho hapa, na yeye alikuwa kama hawa yani. Ni watoto mnaona, mwaka 2002 alikuwa kama ninyi hivi. Na upadrisho wangu ulitamadunisha 2003. Na upadrisho wangu 2003 nitakuja kuangalia video ukija mjini tuje tuone ulivyokuwa unatamadunisha. Sijui kama unaweza ukarudia tena kwa unafanya kama hawa wanavyofanya. Labda mwishoni muite ajikumbushe, na yeye alikuwa anafanya sawa vizuri sana. Kwa hiyo alikuwa anafanya utamadunisho na humo ndimo akapata wito na kadhalika. Lakini unaona siku hazisimami, siku hazigandi, tuko naye hapa sasa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nadhiri hizi za daima. Kwa hiyo kusema kweli tunaendelea kupongeza kwa hatua hii, lakini tuseme kwamba sasa ndiyo maisha tena yameanza. Yaani tuseme ni kama hiyo ni awamu ya kwanza, unaenda tena awamu ya pili na kuendelea. Kwa hiyo tunaweza tukasema ya umetoka mbali kwa kiasi fulani na uko hapa na bado safari ya kwenda mbele huwezi ukajua itaenda mpaka wapi. Kwa hiyo na yenyewe iko mbali sana. Kwa hiyo tunaendelea kupongeza. Na niseme kwamba Sikonge angalau miaka ya karibuni tumejitahidi kupata watawa. Hivi mko wangapi mpaka dakika hii Sikonge? Tuko wangapi? Mko wangapi kwenye parokia yetu? Kama wangapi? Upo wewe yule wa Iringa, yuko mdogo wako wa Iringa, watatu, na yule wa Mbeya, sio? Uko wapi Sister Martha? Simama wakune na wewe. Na huyu ni mwana Sikonge. Kuna mwana Sikonge mwingine aliyekuja leo? Hapana, hayupo. Wale wengine hawakuweza kuja. Mko kama watano sijui. Labda asante sister. Naona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana. Angalau watawa waliomo kwenye parokia Sikonge wanazidi parokia Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu ninakofanya kazi. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Labda ni sababu ya masista nadhani walioko hapa, nadhani wenyewe wamechangia. Asanteni sana masista, kwa sababu wengine wameingia kwenye shirika lenu, wengine Mabinti wa Maria na wengine shirika la Mbeya. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Sasa haya ni maisha ya wito. Sister Ruth, tuseme kwamba umechagua vizuri, na usije ukasema pamoja na kuwa nimekaa kwenye shirika hili miaka 7 au 8, hivi kweli nimechagua vizuri? Hapana. Kwa vile umeamua kuweka sasa nadhiri za daima, umeamua kabisa, na uamuzi huo uliouamua ni uamuzi ulio mzuri. Sisi tunaendelea kukuombea, lakini tuseme kwamba sio kwamba sasa umekwisha fika, bado safari bado naendelea kuipiga. Ndiyo maana tuko hapa tuendelee kumwombea sisi sote, kwa sababu shetani yupo. Maisha ya aina yoyote yana pande mbili, yana machungu, yana raha, kuna kukata tamaa pengine hapa na pale, lakini sisi tunakuombea, tunakuombea na tuna imani Mwenyezi Mungu huyu aliyekuita ataendelea kukutegemeza. Lakini niseme kwamba vile vile tunawashukuru na wazazi ambao mmemtoa binti yenu huyu. Alikuwa ananiambia kwamba hivi mzee Fulgence yuko hapa? Bila shaka. Yuko wapi mzee Fulgence? Ah, uko kule nyuma na kucheki hapo nyuma. Na mama yuko wapi? Bila shaka mama yuko hapa. Mama yuko wapi? Ah, vizuri sana. Mna mabinti wangapi? Watano, sio? Ah, watoto wenu wa kike wote ni wangapi? Wanane. Wa kike wanane, sio? Angalau wawili sasa ni masista na mwingine ni mkandidati au yuko katekesi. Na mwenyewe unaona watatu anataka. Kwa kati ya mabinti wanane ukitoa watatu ukampa Mwenyezi Mungu, bado mahesabu yanakuwa ni mazuri eti. Bado ni mazuri sana. Kwa hiyo hongereni sana akina mama. Na wao na pamoja na mzee tuwape maua yao bwana. Na wenyewe wamefanya kazi kubwa sana. Ya, rahisi. Wewe kupata sister unadhani kazi ndogo. Kuna akina mama wengine hapo wanatamani na mimi binti yangu angekuwa sister ingelikuwa poa, lakini binti anapata wito mwingine, na hatuwezi ni wito mwingine, lakini na mwenyewe ni wito ambao ni mzuri. Kwa na ninyi wazazi tunawapongeza. Lakini nilikuwa nakumbuka asubuhi tulikuwa tunaongea hapo na mapadri, tumkumbuke kwa adhama babu yako marehemu Mzee Adolf, apumzike kwa amani. Yule mzee nadhani wengi mnamfahamu, amefanya ukatekista hapa na mkamfanyia sherehe ya miaka 50 ya ukatekista. Na mimi mwenyewe wakati na hudumu hapa mwaka 2003 mpaka 2004 nilifanya kazi naye. Ninaamini na yeye ana mchango mkubwa katika wewe, kwa sababu wewe ulikuwa mtoto, ulikuwa unamuona mpaka anafariki, ulikuwa unamuona. Lakini msione mapadre kadhaa na wengi ambao unakuta wanakuwa mapadre watawa, unakuta vile vile kwenye familia zao wito upo. Babu yake na paroko wenu upande wa mama na upande wa baba walikuwa makatekista. Hata mimi baba yangu alikuwa mwenyekiti wa kigango kwa muda mrefu, hakuwa katekista. Na mimi mnipigie makofi basi angalau. Unaona, wengi wengi wanakuwa hivyo, wengi wanakuwa hivyo. Kwa yule mzee kwa maisha aliyojitolea, akigonga kengele, akisali, pengine alikuwa waambii, inawezekana alikuwa anawaombea. Kwa na mwenyewe tunamkumbuka, Mungu amweke mahali pema aliko kwa zawadi hiyo ya wito ambayo ameipandikiza kwenu. Kwa muendelee na moyo huo. Twende sehemu ya pili ya masomo yetu. Masomo yetu, pengine dhamira kuu ya masomo ya leo yanataka kuwa kama kinyume na furaha tunayokuwa nayo, kwa sababu masomo ya leo yanaongelea kuhusu mateso. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 mstari wa 5 na kuendelea umeongelea juu ya mtumishi wa Mungu ambaye alipata mateso na hakukata tamaa mpaka hata ndevu zake zikawa zinang'olewa. Fikiria wale wazee wenye ndevu zinang'olewa bila maji, sio wembe, kwa mkono, anatemewa mate, lakini anasema alikaza uso wake kama gumegume. Alikuwa imara, hakutetereka katika mateso yake. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Pengine na wewe Rusi, inawezekana katika maisha si kwamba yatabaki ni maua ya rozi, sio kwamba Utaendelea umevaa nani lako taji lako hilo muda wote. Kuna kipindi mateso yanaweza yakaja, hatuombei yaje, lakini ni kitu cha kawaida katika maisha. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba na wewe uwe mkamilifu, na wewe ukaze uso wake kama gumegume, uyavumilie mateso kama yatatokea. Lakini ninyi watumishi wa Bwana mnaokuwa hapa, pengine tunaweza tukasema mengi juu ya mateso. Hapa hakuna mtu ambaye kwa namna moja au nyingine hajapata mateso. Tungeliamua tuanzie kule nyuma kwa watu wazima, kila mtu atoe ushuhuda, kila mtu ana yake kwenye familia. Mimi katika upande wangu na mateso yangu, na mimi watawa pale, labda hao watoto pengine ndio hawajaanza maisha bado ni mafupi mno, kwa sababu wanasema kuishi na kuona mengi, unaona mengi ya kila aina. Kwa ninachotaka kusema, muwe imara katika imani yenu. Nasema hivi wakati naandaa mahubiri yangu haya, nikasema nitafakari kabisa kwa undani juu ya mateso kwa sababu ya kama mbili hivi. Sababu ya kwanza, kuna watu wanapata mateso wanakata tamaa. Sisi mapadre tunaohudumia wagonjwa huwa tukienda kwa wagonjwa, kuna mgonjwa ambaye unamkuta anaumwa na hali ni mbaya sana, unaona mateso, lakini unaona mateso ameyapokea, ametulia na halalamiki. Lakini kuna wengine unafika unaona, kwa nini mimi? Kwa nini mimi ndio nipate mateso haya? Na ni vigumu kutoa jibu kwamba kwa nini huyu apate mateso halafu huyu asipate mateso. Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, nyewe wenyewe mnashuhudia mihadhara, makongamano ya madhehebu mbali. Hayo madhehebu isipokuwa kanisa Katoliki, angalau namshukuru Mungu kwa hilo, na baadhi ya makanisa machache, huwa hayaongelei mateso, ila yanaongelea injili ya mafanikio. Injili ya nini? Ya mafanikio. Njoo tukupe maji ya upako, utajenga nyumba. Njoo sio uchukue kitu gani upate gari. Na unaona wanatoa ushuhuda na gari hili, gari linaonyeshwa kwenye TV na kadhalika. Hawaongelei mateso. Sasa nawaambia hivi, injili ya Yesu aliyoituletea na maisha ya Yesu mwenyewe aliyoyaleta hayakuondoa mateso. Ndiyo maana yeye mwenyewe alikufa wapi? Alikufa wapi Yesu? Alikufa wapi? Msalabani kabisa. Na ndiyo maana kitu kingine sasa nataka nikuambie ambacho ni cha muhimu, naomba unisikilize vizuri, ni hiki. Mateso ukiyapata na ukayatafakari kwa jicho la imani, yanakuletea wokovu. Narudia, mateso mtu akiyapata na akiyatafsiri kwa jicho la imani, kwa uvumilivu, bila kukata tamaa, bila kumkufuru Mwenyezi Mungu, yanakuletea wokovu. Maana yake na wewe unakuwa unashiriki katika mateso ya Yesu. Umesikia Yesu mwenyewe amesema kwenye Injili hii ya Marko sura ya 8, mtu atakayetaka kuwa mwanafunzi wake sharti afanye nini? Kwa sauti afanye nini? Ajitwike msalaba wake, alafu afanye nini? Anifuate. Vinginevyo Yesu angesema mtu akitaka kuwa mfuasi wangu aishi maisha mazuri alafu ndiye anifuate. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba misalaba ipo, yeye mwenyewe alibeba tena msalaba kwa maana ya msalaba. Hapa Yesu asemi sisi twende kuchonga msalaba kama wa kwake, hapana. Ni hivyo. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo na wewe Sister Lucy ikitokea ukapata msalaba kidogo ubebe. Tena msije mkadhani kwamba watu ambao labda kwanza ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu ndio msalaba inakuwa mingi zaidi. Hata watakatifu, mfano Mama Teresa wa Kalkuta alikuwa anapata mateso makubwa sana, mara hamuoni Yesu mpaka anasema hivi mimi Yesu mbona simuoni? Ila sisi tunamuona ni mtakatifu. Kwa kadiri unavyokuwa karibu na Yesu Na kuna vitu utavipata ambavyo Yesu anataka akuimarishe. Kwa mateso sio kwamba hatuyapendi, ni wazi hakuna anayependa mateso, lakini mateso yetu tuyachukulie chanya ili yatusaidie kutuletea wokovu. Lakini namna nyingine sasa ambayo ni kinyume, mateso ambayo hayaleti wokovu ni haya. Mfano, kijana mmoja akaenda pale stand, kwenye stand, hivi stand iko wapi siku hizi? Bado ni pale juu, si ndio? Akakwapua simu ya mtu, alafu akakamatwa akapiga mawe, akaja kulazwa hapa kwa masista au kule mission. Anaweza akasema hayo mateso nayatolea kwa ajili ya Kristo na wokovu wa Kristo, wokovu wangu. Na wauliza, inawezekana kweli? Hapana. Wewe umeiba simu ya mtu alafu useme haya mateso nayatolea kwa ajili ya wokovu wangu. Haiwezekani. Tuko pamoja wapendwa. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumalizie tena Sister Ruth, tunaendelea kukuombea uwe imara katika maisha yako ya kiwito. Kazi ndiyo imeanza. Kazi ndiyo imeanza. Tena ukifika miaka ya 40, 41 ndio mziki unakuwa mzuri sana kwenye utawa. Sasa hivi maisha bado ni mazuri sana. Tuulize sisi ambao tumeshapita miaka hiyo, au wale wa sister wakubwa wakubwa wale. Nyinyi ambao ni wadogo mwezi mkajua tunayoyasema sasa hivi. Kwa hiyo tunakuombea, tunakuombea. Tumsifu Yesu Kristo.